Karibu sana na zinaanza kama zinavyoanzishwa na mwamuzi Seleman Nonga. Dakika 45 za kwanza ni wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar dhidi ya Namungo Football Club. Ni eneo zuri, napigwa chichi na ubatiza ukuta, lakini bado anapigwa tena, nafasi lo, offside chini. Morocco anajaribu kuchanja mboga Steven, lakini anawekwa chini Rogers Gabriel. Mwamuzi anasema ni free kick na kadi ya kwanza ya njano inatoka. Rogers Gabriel yuko chini. Waliwafunga Eagle Stars kwa mabao 2-0 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ameuchenja kumtafuta Abdul Halim Mumuni, anacheza Steven Sey. Wanaondosha wana Super Nkurukumbi. Cheza V-pass kwa Nziga Masabo Steve. Penyeza pasi kwa Sixtus Sabilo. Anakamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. David Charles Luhende katika umiliki kwa wana Super Nkurukumbi. Mhilu! Goal kick Peter Samson Mwalianzi alikuwa mwisho kucheza. Nziga Masabo Steve. Miza Christopher na cross ndani anacheza mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Inawekwa kona ndani anatoka mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Sei. Sixtus Sabilo. Anaochinja nani Lusajo! Offside. Inawekwa kona chonganishi lakini inaishia katika mikono ya mlinda mlango Jonathan. Anaukiba mpira vizuri sana ale Peter Samson Mwalianzi sasa. Weka cross ndani Eric Mwijage. David Charles Luhende na cross ndani huku Mhilu. Yusuf Valentine Mhilu kuna kujitwika acrobatic ile kwa mpira wa kuunganisha moja. Anzi ametenga kwa Abdallah Omar Seseme, amepita Mwaita Gereza. Seseme! Goal kick. Abdallah Omar Seseme aliangalia kulia akaangalia Hilo. Umecheza katika mikono ya Hassan Mwaterema anayehudumu sasa katika kikosi cha wana Super Nkurukumbi. Amechezewa foul TVC, ni free kick katika eneo zuri kwa wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Sixtus Sabilo, mpira wake unakwenda nje. Steven Sey kuja kucheza tena Abdallah Mfuko. Nziga Masabo Steve anakamata Ramadhan Chalamanda. Seseme kwa Eric Mwijage, anampika mtu kikoi. Mwijage Eric alikutana nacho vizuri tu Stephen Tua. Yusuf Mhilu, mwamuzi anasema kabumbu ndio imechezwa. Yusuf Mhilu alikwenda kukutana na mguu wa Nziga Masabo Steve, na Nziga Masabo alikwenda kuhakikisha kabisa kwamba kama mpira unakwenda basi Yusuf Mhilu anabakia hapa. Haya, Yusuf Valentine Mhilu tena kwenda kukataa miza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilishwa na kipenga cha mwamuzi Seleman Nonga kutoka Arusha. Shim Manyanya. Sixtus Sabilo akakumfungisha mtu Jaramba. Sabilo Sixtus weka cross ndani huku nafasi. Sei Steven bado back pass. Nyenye inakula nguzo. Nyenye tena. Nziga Masabo Steve. David Charles Luhende weka cross ndani huku inapita nayo kwenda kutolewa nje, ni kona.
Mpira wa Steven Sey kwenda kumpiga mtu chenga, lakini akalala vizuri sana Abdallah Mfuko. Back pass ile kwa Hamis Halifa ambaye ameingia hivi punde. Mpira wake ukaenda kugonga post ukarejea uwanjani. Cristom kwa Nziga Masabo Steve anamwekea tena Miza Cristom, inawekwa cross ndani, Hussein Steven anacheza mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Cross moja nzuri sana ile, Miza Cristom Bale. Moita kona inawekwa kona ndani, Steven Sey anacheza kichwa anakwenda nje. Amewekewa kwenye nafasi Sabilo 6 anampita mtu, mwamuzi anasema hakuna kitu, amekataa Seleman Nonga. Nziga Masabo Steve penyeza pasi kwa Steven Sey, goal kick. Sixtus Sabilo kwenda kupiga baskeli zile na kataka kuondoka. Mabadiliko mengine akiwa anafanyika, akienda nje Hassan Mwaterema anarusha haraka haraka, Mhilu anarusha haraka haraka, Mhilu bado ni hatari, inapigwa shuti la chini chini na kwenda nje. Abdallah Mfuko back pass kwa mlinda mlango wake. Dakika 67 bado ni hatari, inapigwa shuti la chini chini na kwenda nje. Za Cristom Lusajo kwa Steven Sey, anapambana bado Sey Steven, inacheza pasi ile kwa Nziga Masabo Steve Sabilo, baada ya kukosa mara kadhaa kipindi cha kwanza, Sixtus Sabilo anaweka kiberiti kwenye miwa mikavu. Wamengoja sana, lakini imewabidi kusubiri kwa dakika 67 kupata hiki ambacho anakipata hapa wana Ruangwa. Pasi moja safi ya Nziga Masabo Steve, very unselfish na hajafanya makosa, anajitangulizia mwenyewe. Reliants Lusajo weka cross ndani huku, bado Nziga Masabo Steve, goal kick. Mwalianzi kwa David Luhende, anamtoka mtu Luhende anawekwa chini. David Charles Luhende na jukumu la free kick kwa Kagera. Luhende anacheza ndani, anachezwa na ukuta. Reliants Lusajo inawekwa kona ndani huko, anacheza Jonathan Nahimana, bado Peter Mwalianzi. Sey sasa ni counter attack kwa Namungo Football Club. Inapenyezwa pasi kwa Sixtus Sabilo, amegeuka upande wa pili, anaitengeneza tena kwa Reliants Lusajo, inawekwa cross ndani huku, Sey Stephen anatoka mlinda mlango wa Ramadhan Chalamanda, weka mpira ndani huku, anacheza na kukosa mlinda mlango Jonathan Nahimana, na kinuna kwenda. Hiyo ni Bukoba ikiwa inaonekana katika muonekano safi kabisa, kijani kikiwa kimetawala kwa kiasi fulani. Alifa Nyenye anapenyeza pasi ile kwa Reliants Lusajo, what a chance. Eric Mwijage anampindua mtu, Mwijage Eric, mwamuzi anasema hakuna kitu, wakilalamikia pengine ni penalty vijana wa Kagera Sugar. Anarushiwa tena Eric Mwijage, Maita amepita, Kapama, kona, mwamuzi anasema ni foul.
Mizo Christom kwenda kudhibiti njia ya Eric Mwijage na si mpira. Weka ndani Mwalianzi. Goal kick. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Kaitaba, akizimaliza kwa staili yake Seleman Nonga kutoka Arusha. Alama tatu zikiwa zinakwenda Ruangwa mkoani Lindi. Boda hizi ni takwimu za dakika zote 90, mmiliki wa mpira ikiwa na asilimia 53 kwa 47 na mashuti ni 3 kwa 5 ambayo yamelenga lango. Hizo ni takwimu za dakika 90 za mchezo huu katika uwanja wa Kaitaba, Bukoba mkoani Kagera. Full time Kaitaba, Kagera Sugar 0 Namungo Football Club 1.